Mheshimiwa Makamu, wanasema mbunge kwa sababu nilipata kura 48,000, Priscus amepata 6,000, alafu akatangazwa. Alafu kesho twende tena kwenye uchaguzi. Haiwezekani. Mheshimiwa Makamu, na mawili tunaomba kwambie. Uwizi unaofanyika pale halmashauri. Wananchi wa Mbuyuni, kuna bango la ujenzi wa soko la Mbuyuni iliyowekwa bilioni 5.9. Nyie mlikuwa mnaona bilioni 5.9 Mbuyuni. Hao wezi halmashauri kuna mabango matano. Lilianzia Maimoria bilioni 2.2. Tukaenda YMCA bilioni 3.7. Ikaja Kiplafti cha Arusha bilioni 2.2. Leo mkurugenzi anaenda kufungua soko anasema soko linatengenezwa kwa bilioni 2. Swali la kujiuliza, kwa nini kila bango lilikuwa na bei tofauti? Tunataka vyombo vihusika, TAKUKURU, usalama, waitwe hawa watu waulize nini ilikuwa lengo la kuandika bei tofauti ya ujenzi wa soko. Lakini Mheshimiwa Makamu, tuna taarifa zote. Lile soko limejengwa kwa bilioni 1. Fedha iliyokuwa imetengwa ni bilioni 1 na milioni 500. Soko limejengwa kwa bilioni 1. Taarifa iliyopelekwa kwenye kikao kwamba bilioni 400 zinaenda kulipa mafundi. Swali la kujiuliza, soko limejengwa na mkandarasi. Mkandarasi anaenda kujenga soko, alafu halmashauri wanatoa hela kulipa wa mafundi. Swala ni hapana. Mkurugenzi ameenda kwenye soko, amesema soko wametenga bilioni 200, milioni 500 zinatumika kujenga vibanda. Mheshimiwa Makamu, tuna malalamiko wachuuzi kwenye soko jipya, kila mmoja ametoa 150,000 kujenga kibanda chake. Maana yake milioni 500 iliyotengwa kujenga vibanda imeingia kwenye mfuko wa meya, mfuko wa mkurugenzi na baadhi ya madiwani. Ndugu zangu, niwaombe tuwaunge mkono Chadema, twendeni. Mwaka huu hakuna uchaguzi. Sasa kama CCM wanasema hatuwezi kuzuia uchaguzi, Chadema tunasema unavuka mto ukifikia daraja. Wasubiri waone tunazuiaje uchaguzi, lakini hatuwezi kuwapeleka Watanzania wana Moshi mkapoteze muda kupiga kura, wameshaandaa mtu wao kumtangaza. Hakuna uchaguzi mwaka huu. People! No reform! No reform!